Hello, hii ni Y Media. Nikukaribishe tena katika channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, nikualike uweze kusubscribe, bonyeza neno jekundu subscribe, kisha bonyeza kengele, bonyeza all. Kwa siku ya leo tutaenda kuangalia namna gani utaweza kuingiza sauti katika video ambayo umerekodi. Utaenda katika Inshot, utabonyeza Inshot, kisha utaenda kwenye sehemu ya video, utabonyeza kwenye new, then utachagua video ambayo unahitaji kuiweka katika Inshot. Ya video hii hapa ina sauti. Ukiplay video hii hapa ina sauti tayari. Sasa kama unataka uiondoe sasa sauti ya hii video ya original video na uingize video yako sasa, utaenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa volume. Sehemu hii hapa imeandikwa volume, utabonyeza hiyo sehemu, kisha itakuleta hapo kwenye hichi kimstari, utavuta kwa kuelekea nyuma, maanake hapo unaondoa sauti kabisa ya hii video na kuwa zero, unabonyeza alama ya tiki. Then ukiplay inakuwa haina sauti kabisa. So kwenye sehemu ya kwenda kuweka sauti yako sasa, utaenda kwenye sehemu ya music. Ukifika kwenye sehemu ya music kuna hizo option, lakini wewe kama unataka kuingiza sauti yako kwenye hiyo video utaenda kwenye sehemu ya record, then utakuwa na count, utaanza kuingiza sauti yako. Ya hapo tayari ninakuwa nimeingiza sauti. Nadhani nikiplay hapa utaanza kuingiza sauti yako hapo. Ya hapo maneno naongea hapa tayari yanakuwa recorded. Kwa hiyo wewe utakuwa unaingiza sauti kulingana na video yako inahusu kitu gani. Ya, na ukishamaliza kurekodi, kuna alama ya tiki pale utabonyeza. Mimi tayari nimeshafanya hivyo, kwa hiyo tayari unakuwa umeshaingiza sauti yako kwenye video. Kwa hiyo ni namna nyepesi kabisa ya kuweza kuingiza sauti yako kwenye video yoyote ile ambayo wewe umerekodi, na pengine labda umechukua video kutoka sehemu fulani na unahitaji kuingiza sauti yako. Utafanya kama vile ambavyo nimefanya, na kisha utakuwa umeshaingiza sauti yako tayari. Na ukishamaliza utaenda kwenye sehemu ya kusave, utaenda kwenye sehemu ya save hapa juu, utabonyeza hiyo sehemu, kisha utasave video yako. Utasave video yako, itakuwa tayari imekaa kwenye gallery. Kwa mgeni nikualike uweze kusubscribe ili upate mafunzo mengine zaidi ya namna utakavyotumia Inshot kuweza kupendezesha ama kufanya video yako inakuwa na mvuto. Nikualike tu usubscribe, usipitwe na video tunazoachia katika channel hii ya Y Media. Asante.